Rudi kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, mabadiliko ya mfumo wa elimu unaridhisha? Na siku ya leo tunataka kupata maoni kutoka kwa wakazi wa Arusha, kwa sababu Wizara ya Elimu ilitangaza mabadiliko katika usahishaji. Sasa tunataka kufahamu, je, huu mfumo au haya mabadiliko yataleta maendeleo yoyote katika elimu, sekta ya elimu au la?
Kawaida zamani ilikuwa A inaanza 80 mpaka 100. Sasa hivi A inaanza 75 mpaka 100. Wakati mwingine Wakati ulikuwa B.
Kipindi hicho ilikuwa B hiyo.
Miaka yetu sisi E haikuwepo. Lakini siku hizi wameongeza daraja la E. Sisi ilikuwa either umepata F au D. Lakini pale E wameipachika.
Ilikuwa F. Kwa hiyo wametengeneza kakitu pale.
Exactly. Wametengeneza mpaka division 5 siku hizi. Sisi ulisha division 4, ukipata baada hapo ni 0, hakuna cha 5. Lakini sasa hivi una 5 na bado ndio una 0. Kwa sababu huyu anayepata 0 sio anapata point ngapi.
Na 0 ni kuanzia 0, 19 mpaka 0.
Lakini yote hiyo Exactly. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kitu kinachosababisha, of course tunajua sababu miaka mitatu iliyopita kulikuwa na maafa ya kitaifa, lakini ile ndio ilikuwa kiashiria kwamba elimu yetu katika hali mbaya, ingawa mambo haya yameanza muda mrefu. Kwa hiyo tunataka kupata kujua wakazi wa Arusha, nadhani style hii ya kusahisha, kupunguza viwango vya usahishaji ili kijana faulu zaidi, ndio kumsaidia mwanafunzi kuelimika zaidi, au tufanye nini ili tuaidhishe katika mabadiliko ya elimu? Dada.
Nashukuru Mungu, sio mbaya sana wala sio, yani wastani, yuko wastani kwa kweli.
Kwa kweli mimi hizi shule naona zina tofauti kubwa. Kwa mfano huyu wa form 2 amesoma hizi shule za binafsi English medium mpaka sasa hivi. Yaani ufaulu wake mimi nauona uko juu kuliko huyu wa darasa la saba yuko shule za serikali. Kwa hiyo pia mimi nimeona yani hizi shule za watu binafsi zinaelimisha zaidi kuliko hizi za serikali.
Serikali.
Mimi naona si nzuri. Kupunguza zile idadi za maksi nadhani hazitamfanya mwanafunzi awe na motisha ile kusoma zaidi, sababu kama zero kuanzia alama 19 mpaka 0 ni alama F, 19 mpaka 0.
19 mpaka 0.
Kiwango tu kilichokuwepo kinatakiwa kiendelee kuwepo, kwa sababu wanavyoshusha uwezo ukajua mtoto anasoma mpaka mahali gani.
Wamefeli sasa vibaya juzi hapa taifa zima tukasema maafa, watu
Heri ile iliyokuwepo sijui ndo 80 wanasema kuliko hii walioshusha 75.
Ilikuwa jambo
Wewe hutaki mwana apate A?
Inategemea anaposoma sasa. Kupata A ni sawa, lakini inategemea kama kiwango cha zamani ndo kizuri kibaki kile cha zamani. Hiki kinachoshushwa unakuta wengi wanafaulu na wasiofahamu na wasiojua chochote kile, kwa hivyo unakuta wanasahihishwa tu ili mradi amepata 75 anapeleka mbele, unakuta mtoto anaathirika, akili hamna, maendeleo hamna, inakuwa sio mazuri.
Kwa mimi hapa kama mzazi inabidi, yani kwa mfano mimi pale shuleni ninapoenda inabidi niende nionane na mwalimu niweze kumpa hela ya pembeni ili aweze kumsimamia yule mtoto aweze sawa, ni amefika darasa la tano wala hawezi kusoma wala
Kama mzazi
kuandika.
kuandika. Sasa inabidi niende na mwalimu nionana naye mara kwa mara ili niweze kumfanyaje, kumconfuse ili aweze kufanyaje, kusimama na yule mtoto aweze kuendelea na masomo wa ziada.
Ampe msaada ziada. Kushusha viwango na mabadiliko haya yanasaidia watoto wetu au hawasaidii? Na wewe umeridhika na elimu inavyopelekwa Tanzania?
Kwa kweli sijaridhika. Shauri ya kushusha kwanza ile kiwango cha max zile ni kwamba hujamjenga yule kijana, atakuwa anajiamini sana, na kujiamini kwake ina maana kiujumla ni bora angeacha tu max zile zile za mwanzo.
Sasa zile zimeonekana ngumu, watu mwaka juzi hapa
Naona zile za ni bora zibaki ngumu, zitamjenga yule ambao watakuwa na akili, watapata tu akili ya kuweza kupata upeo.
Uzipata zile.
Kwa mfano wao waliopunguziwa max, ina maana yeye mwenyewe anaweza kaa tu amejiachia, akafanya tu kama mampa pepa nini, anaweza akafanya tu ile sharpshooter nini, anajua itakapokuwa
sharpshooter.
akajikadiria tu kwamba mimi zinanitosha hizi max.
Kwa hata komaa sana.
Hayatakomaa.
Baba, tatizo kwa nini tunasikia haya malalamiko kwenye shule za kata, shule za serikali na sio shule za watu binafsi?
Kiwango walichopunguza cha mtihani cha max ya kufaulu wamekipunguza sana, wangeacha kile kile cha zamani wakaendelea nayo, ikawa ni vigumu, lakini mtoto anafanya kwa kujitahidi. Sasa hivi anajiamini sana, mwisho anajisahau.
Kupunguza hicho kiwango cha ufaulu, mi naona kwa mimi sijaridhika nacho. Kwa sababu gani? Mtu anapoteza ile motisha ya kusoma. Anajua sasa hivi kiwango cha elimu kimeshuka, mtu ana uwezo wa kupata A lakini atajishusha mpaka apate C kutokana na ile marks zimeshuka.
Mdogo wangu hapo, we hili swala umelisikia, we ni mwanafunzi, hili swala umelisikia, uko form ngapi wewe?
Uko form ngapi kwanza? Form 4.
Huu ndio tunawahitaji hawa.
Umejitayarishaje kufanya mtihani wako wa mwisho wewe?
Na je, marks hizi mpya mmeziona na kabla, unadhani ufaulu katika shule yako wale waliokutangulia walifaulu zaidi au walifeli zaidi?
Nimejitayarisha. Naitwa Glory Mwamgige, nipo form 4, nasoma shule ya Northern Ireland.
Ufaulu wao ukoje?
Kwa mtazamo mwingine, walivyopunguza hizo marks, naweza nikasema zimewasaidia tena wengine kwenda advance.
Tunaendelea na kipindi, tuangalie, tumsikilize Dr. Eliamani Lataika kwenye Zama Ndani, anatupa undani wa mada hii. Hivi vitu vidogo tu vya Minibuzz, sababu vitu vya mikoani bwana, uko safarini. Tumuone Dr.
Mimi elimu maana yake ni tool ama ni silaha ama ni nyenzo ya kumwezesha mwanadamu kuyakabili mazingira na kuishi katika hali bora zaidi. Kwa hiyo elimu sio idadi ya madarasa, sio idadi ya vyeti, ni uwezo wa kukabili mazingira na kuwa productive zaidi. Tukisema huyu mtu ameelimika, ina maana ana uwezo wa kuyakabili mazingira yake na kuishi kutokana na wakati. Tatizo la elimu yetu haitufundishi vitu viwili: ubunifu na imagination. Imagination ni nini? Ni kuwaza, kuwa na changamoto. Kwa kwanza hatufundishi kuwa wabunifu. Unafundishwa kuchukua ile information, maelezo na kuyaweka, ambao ni vibaya sana. Kama tunataka kuwa, tunasema nchi yetu ni nchi ya kilimo, basi tunahitaji kwamba wakulima wetu wawe wabunifu. Kama ningepewa nafasi ya kutengeneza mtaala wa elimu, ningehimiza sana ubunifu kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwamba watu wafanye vitu practical. Sio mtaala peke yake, ni mambo mengi kwa pamoja. Kwa hiyo tusiweke nguvu nyingi sana kutafuta mtaala wakati vitu vingine vyote tunavisahau. Kwa hiyo mtaala peke yake hautoshi. Bado kuna walimu wazuri, madarasa mazuri, vitendea kazi, vyote hivi vinajaza elimu. Na pia morali ya mwanafunzi na mwalimu mwenyewe. Kwa mfano mimi na walaumu wanafunzi sana kwamba hachukui hatua ya kutosha kujielimisha. Anafikiri kwamba kulaumu serikali, kulaumu chuo ama kumlaumu mwalimu anayemfundisha kutamsaidia maisha yake. Hapana. Na yeye pamoja na ugumu uliopo na umaskini wa nchi na hali mbaya ya Afrika kwa ujumla, wewe binafsi unafanyaje to go to the next level?
Tumerudi kwenye Zama Ndani, tumetoka kumuona Mr. Eliamani Lataika akitupa mtazamo wake kuhusu elimu ambayo inayohitaji na amefocus sana kwenye ubunifu. Dada, unadhani kwa staili hii ya elimu na mabadiliko tunaboresha elimu yetu au tunaivunja? Na wewe ungeshauri kitu gani?
Shauri hali irudie kama hiyo ya zamani.
Irudi kama zamani, iweje kama zamani? Elimu irudi nyuma?
Isirudi nyuma, iendelee kwenda mbele, ila hizo marks walizoshusha, hai, tunahitaji kuwa na wanafunzi bora, yani wasomi bora, kwa sababu utakapomvusha tu mtoto labda kwa marks za chini, ina maana bado hajawa na elimu bora.
Elimu tunayoipata haitusaidii kuwa wabunifu, bado inaleta wimbi la wanafunzi wengi wasiojua mambo ya kufanya baada ya kumaliza elimu yao. Cha msingi labda serikali ingepaswa iangalie katika hili na wizara husika kuangalia ule mfumo wa zamani, zile alama zilizokuwepo zingerudishwa, kwa sababu tunaona mafanikio ya wengi waliopata ile elimu ya zamani wanasaidia taifa. Nadhani ingekuwa hivyo.
Brother, unadhani tufanye nini ili wewe uridhike na mfumo wa elimu? Tubadilishe kitu gani?
Mfumo ni walimu kwanza, kuwacheki kwanza wale walimu, kuwajali ili wao wenyewe kwanza warizike. Ili unajua kama sasa hivi imeshatokea ile mambo ya kitu kidogo sana, ni kwenda kama hivyo anasema brother, lazima ukamwangalie mwalimu, umfinye mwalimu kitu kidogo.
Mi ningependa serikali irudishe gredi za zamani ili kwa baadaye wasomi wawe wengi, kwa sababu tukiendelea na hizi gredi za sasa hivi, kwa baadaye wasomi watakuwa wachache.
Tumesikia maoni ya wakazi wa Arusha, wengi wanasema kwamba turudishe ile style ya upimaji wanafunzi wetu, yani marking grades zirudi katika system ya zamani, lakini sio hiyo tu, bali tuangalie walimu ambao watashughulika kuwawezesha wanafunzi wao kupata hizi marks, kwa sababu ukipandisha tu bila walimu kuwa wazuri na miundombinu ya elimu kuwa bomba, Leta madhara yale yale tena.
Kuna sehemu ndani nilikuwa nasoma, walikuwa nasema mwisho wa mwezi wa mwalimu ni siku 45. Unaona? Yaani mshahara wake unatoka kila tarehe 15 mwezi ujao. Mshahara wa mwezi huu anaupata mwezi huu mwingine. Sasa mimi ningeshauri Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla ikimthamini mwalimu, kwa sababu huyu mwalimu ndo anatufanya mimi niwepo hapa, wewe uwepo hapo, Daniel uwepo hapa. Unaona, bila mwalimu hatupati ufunguo wa kesho wa maisha. Unaona? So tukimthamini mwalimu zaidi, nadhani vitu vingine vitakaa vizuri.
Yes. Tunafika mwisho wa mada ya kwanza Tanzania, pumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili tukiwa Arusha.